Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ebana, hapa Chamazi ulikuwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos. Simba amefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kutoka sare. Advantage ya magoli ya ugenini imeibeba Simba hii leo katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Walikuwa wanahitajika kupata ushindi tu, lakini sare ya bao 1-1 pia ilikuwa ni nzuri pia kwao, lakini sare ya bao 2-2 isingekuwa nzuri sana kwao kwa sababu na yule Power Dynamos naye angekuwa na magoli mengi ya ugenini. Tunakutana na mashabiki wa Yanga, ukiona wamependeza kweli na jezi zao za Yanga. Wamekuja kufuata nini kwenye mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamos? Burudani ya soka au wamekuja kufanya nini? Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Burudani umeiona?
Burudani nimeiona.
Tarehe 20 tunaitazama Simba inaenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Kwa performance ambayo imeionyesha, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mimi bwana waga sipendigi kusemaga kitu siko ndio wakati kitu siko. Kwa Simba hii ambayo niliona kwa ile ya nani kukutana na Al Ahly, Simba hii tutayaona mengi. Kutokana na hii sio timu ya ushindani ya kusema ishindane kama ile miaka minne iliyopita. Simba ni Simba tu ambaye ya kawaida. Hata leo hapa tumeona goli yenyewe lile, wale wamejiingiza wenyewe. Umeona Simba anachelewa, ngoja tujiingize sisi wenyewe. Kwa hiyo Simba ni timu tu ambayo ya kawaida kama Al Ahly, hata kaza tutaona mengi. Ila sisi tunaomba Simba kama nafasi tushindwa kuitumia, tupeta sisi tuitumie nafasi.
Kwa hiyo kwamba kile kikosi cha Gamondi kigawanywe mara mbili hapo.
Yeah. Cha kina Mzizi tucheze, tushiriki mashindano yale, cha kina nani, cha kina Maxi, kina Skudo tucheze hatua ya makundi.
Halo.
Yeah. Kwa Simba ile, Simba ya kawaida tu.
We.
Kwa mimi najua mpira na nafuatilia mpira. Simba miaka minne ya nyuma iliyopita, Simba hata mwaka jana, Simba mwaka huu ni vitu vili tofauti. Simba mwaka jana kwa ukija hapa ukitoka najua leo kweli Simba amekipiga. Kweli leo Simba hivi, lakini leo Simba kipindi cha kwanza Simba akakalia tako moja. Kipindi cha pili tia maji tia maji. Kidogo avoingia Boko ndo kidogo kidogo kuna matumaini kule mbele. Sasa sijajua Simba tatizo ni nini, ni upande wa kocha au ni wachezaji? Naona ni usajili wafanya usajili mkubwa.
Wewe unaonaje?
Ndio sijapata jibu mpaka sasa hivi. Kutoka na usajili ni usajili mkubwa. Wale wachezaji hakuna mchezaji mbovu pale Simba. Wachezaji wale wote wazuri. Wachezaji wale wote wamekutoka kwao kwa wafanya vizuri. Sasa tatizo hapa ni nini ambacho kinachokwamisha? Mimi usajili wa Simba ulivyoanza na kutokana na usajili wa timu yangu mimi, nilijua Simba ya mwaka huu, yaani kwa klabu bingwa kwa kija yote mbele sugua sugua. Lakini nashangaa Simba wanatoka hapa wenyewe, mashabiki wa Simba wameka mikono mfukoni namna hii. Hawana furaha na timu yao kutokana na jinsi wanavyoperform wachezaji. Sasa kuniambia pale kesho kesho kutwa ndo Al Ahly kaja pale kwa Simba ile, tutaona mengi.
Umemsikia mtani lakini?
Nimemsikia hana lolote la kuongea. Na akisema kwamba Simba mbovu, anipe uthibitisho. Nimempiga ngao hisani. Uongo kweli?
Sasa penati?
Penati?
Simba na Yanga imetoka sare bila kufungana.
Ndio.
Penati Simba akashinda. Mechi ya Levy Mwanawasa Simba 2 Power Dynamos 2. Mechi ya Simba na Power Dynamos nyumbani, Power Dynamos 1, tena goli la kwao wamefunga wao, Simba 1 lakini goli la kujifunga. Unaiona vipi sasa timu yako ikienda kucheza na Al Ahly?
Actually naweza kusema kwanza nimpende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tulikuwa tumefikia mpaka sasa hivi, lakini game tunakoelekea kwenda kucheza na Al Ahly ni game ambayo ni timu ambayo tunaitaka mpaka sasa hivi. Sawa eh? Tunamshukuru Mungu tumefika hii hatua ya makundi, na sisi kwetu hii hatua tumeshaizoea.
Mnaitaka Al Ahly, mtaiweza?
Ndio tutaiweza kwa sababu huyu mtani wangu ameongea kwamba Simba ni mbovu, si ndio eh? Yeye ngao hisani kwanza, tunaanzia ngao hisani, si ndio? Yeye ameshindwa kunifunga. Yeye anajiona kama timu yake yeye kwamba ni nzuri kuliko Simba actually.
Hajasema hivyo lakini umemkoti vibaya.
Yeah.
Amesema kwa Simba hii haioni ikifanya vizuri kwa sababu ya timu zinazoenda kukutana nazo.
Okay, fine. Yeah.
Sio kwamba ya kwake ni nzuri sana, hajasema hivyo.
Lakini ni sawa, lakini hatua aliyofika yeye na mimi nimefika. Si ndio eh? Performance sijui kucheza show game sisi hatuhitaji. Tunachotaka sisi kupata matokeo mazuri ambayo yanakuvusha kutoka from one stage to another.
Kwa hiyo mchezo na Al Ahly mnaenda kuvuka, mtaenda kufunga, mtaenda kushinda dhidi ya Al Ahly pale kwenye uwanja wa Mkapa.
Dada sio mgeni kwa Mkapa pale Al Ahly tangu aje hapo hajaipona. Kwa hiyo yani hiyo yani kushinda kwa Al Ahly, sisi kumpiga Al Ahly itakuwa sio nani, yani sio mshangao. Ila Al Ahly akitoa sare au akitufungasie ndio itaonekana kama mshangao.
Lakini unaridhishwa na kikosi cha timu yako?
Asilimia kubwa kabisa. Yaani naridhishwa na kikosi kinavyoenda.
Lakini sasa mbona mlikuwa mnampiga John Raphael Bocco na Machupa leo?
Ukisema mlikuwa mnampiga unakosea, sema walikuwa wanampiga baadhi ya mashabiki.
Mashabiki kwamba wewe hukuwepo.
Siwezi nikafanya hicho kitendo, na hao ni mashabiki maandazi siku zote, na tutadili nao tunakoendea huko mbele ya safari, kwa sababu huwezi ukawa unampiga mchezaji, kwa sababu mchezaji naye pia ni binadamu. Usitegemee muda wote atakupa kile ambacho unachokihitaji, na usitegemee kila muda atafunga. Sasa una panic, unarusha vitu uwanjani, mwisho wa siku tutakuja kuzuiwa sisi tusiingie, mashabiki ambao tunaingia kila mechi. Unajua kuna mashabiki ambao kila mechi wanaingia, lakini kuna mashabiki wengine wa miamko. Mashabiki wa miamko ndo kama hao, wanataka timu muda wote iwe inashinda. Sasa hivyo vitu havipo katika mpira. Mpira ni mchezo wa makosa, mpira una matokeo matatu. Lazima ukubaliane na hivyo vitu. Ukishakubaliana na hivyo vitu, basi lolote linalotokea uwanjani wewe utalibeba. Umeona? Simba mpaka dakika hii hakuna kitu kibaya ambacho kimeifanya.
Leo Simba isingefuzu ungelibeba.
Ya, ningelibeba. Kwa sababu ushaambiwa kwenye mpira kuna matokeo matatu.
Kigumu lakini.
Si ndio? Wale kule kwao tumetoka 2-2, leo tumekuja hapa tumefungana 1-1. Uone kama kuna mabadiliko yametokea. Kwa nini zile 2-2 na huku zile zisingekuwa tena 2-2? Kwa hiyo mpira, yani chochote kinachotokea, kama ni shabiki basi tubaki tu kwenye ushabiki wetu wa kushabikia timu. Lakini kuna mtu ataanza kuiponda Simba, ataanza kuponda benchi la ufundi, ataanza kuponda viongozi, wachezaji. Sasa wewe shabiki, baki kwenye nafasi yako ya 12 tu ya kushangilia. Kama timu imefanya vibaya, sio wewe unaotoa hela yako. Unajua kuna watu wanatoa pesa, unajua. Na watu wanaotoa pesa wanaumia. Sisi tunakuja kushangilia kweli, sisi tunatoa pesa zetu, tunakuja uwanjani tunatoa viingilio. Lakini kuna mtu ambaye anawalipa wachezaji, kuna mtu ambaye anawalipa benchi la ufundi, ina maana yeye haumii hela zake anavozitoa pale. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ya kuiponda timu, tusiiponde mpaka kupitiliza. Tunawavunja moyo. Tuwape moyo timu yetu kwa hatua ambayo imefikia. Hatua hii kwetu ni ya kawaida, siku zote tunapita bila shida. Umeona? Lakini kuna mashabiki wengine wanakuwa wanaongea tu vitu ambavyo havina msingi. Ndio maana siku moja mimi nilisema Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina mashabiki wengi wachambuzi kuliko hata wachezaji mpira. Umeona hilo swala? Yaani Tanzania unaona hapo hapo unajua ni mashabiki. Na kila mtu kienda utamkuta anauchambua mpira kama hata danadana mbili anapiga hakuna. Lakini unakuta anauchambua mpira mwenyewe mpaka unashangaa. Hey, timu hamna hii timu. Lakini hajui yeye mwenyewe mpira kwa sababu anaona, akishaona media kama hivi anapiga kelele, ikishaonekana unakaua. Lakini sio kitu kizuri wala sio kibaya sana. Tuko kwa ajili ya kujijenga kama hivi, lakini basi iponde kwa wastani, tumia ushabiki wako kwa wastani wako wa ushabiki, usipitilize. Kwa sababu unapopitiliza utaongea vitu ambavyo kuna shabiki ambaye mpenzi. Unajua kuna shabiki maandazi na kuna shabiki mpenzi. Shabiki mpenzi ni yule ambaye hadi kadi ya mwanachama anayo. Shabiki mpenzi ni yule ambaye anakubaliana na matokeo yote yanayotokea uwanjani. Huyo ndo shabiki mpenzi. Kwa hiyo anapokusikia wewe shabiki maandazi unaongea vitu kama vile, afu yeye kashajigaramikia kuja uwanjani, kashagaramikia timu yake, anaingiza kadi yake inakatwa kila mwisho wa mwaka, alafu wewe unakuja unaongea vitu vya ovyo ovyo, unasema tu Simba mbovu, Simba mbovu. Ina maana kuna watu hawaumii hivyo Simba inavyokuwa inafanya vibaya. Au yeye haumii. Shabikia kwa wastani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.